La marupurupu kwa walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu linaendelea kuwa moto, Waziri wa Elimu Julius Migos akiahidi kuwa serikali itaweka mikakati ya kutatua utata huo. Na wahudumu wa afya ya jamii katika kaunti ya Kiambu wapata mafunzo ya afya bora. Robert Gakure na mseto wa taarifa kutoka mashinani.
Waziri wa Elimu nchini Julius Ogamba Migos amewahakikishia walimu kwamba serikali ina nia thabiti ya kuboresha mfumo unaotumika kuamua ni nani anayepewa marupurupu kutokana na ugumu wa mazingira ya kazi.
Let us harmonize and know that if it's hardship area for one ministry, it is hardship area for the other ministry.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Ngenia katika kaunti ya Laikipia wakati wa kuikabidhi shule hii basi lililonunuliwa kupitia hazina ya NGCDF ya eneo bunge la Laikipia Kaskazini, Migos aliwahakikishia walimu kwamba wizara hii itawalinda wasipoteze manufaa yao yanayostahili.
Waziri, Laikipia is a proper hardship area, not part of Laikipia, the whole of Laikipia.
We have all of us to put our hands together to support our children in one way or another.
Kaunti ya Kiambu imeungana na shirika lisilo la kiserikali la Strong Minds linaloangazia masuala ya afya ya kiakili kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya ya jamii CHPs. Mpango huu wa tiba umezinduliwa katika maeneo ya Thika, Juja na Gatundu Kusini, ukitarajiwa kuenezwa katika maeneo mengine, lengo kuu likiwa kuimarisha ufahamu wa afya ya akili kwa jamii.
People are still grieving, they are denying, they are angry, they are bargaining. So in one way or the other, that one causes depression.
The young people are those people who've been suffering aspects of mental health associated with maybe gambling, drug use.
Katika eneo la Juja, wakazi wa mitaa ya Kimbo, Matangine na viunga vyake wamelalamika na kukataa kufungwa kwa barabara muhimu inayounganisha mitaa yao na barabara kuu ya Thika. Barabara hiyo ilijengwa miaka 3 iliyopita ili kuboresha uhusiano na kuimarisha maendeleo ya eneo hilo, lakini sasa sehemu moja imefungwa na mwekezaji binafsi.
Tumekuwa na huzuni sana na makasiriko mengi sana kwa kuwa tuliamkiwa kufungiwa njia yenye huwa tunatumia kwa kila siku.
Biashara kwa wakati huu itakuwa mbaya zaidi kwa sababu watu wataweza kuwa wakitoka hapa, mtu hawezi toka hapa aende kazi Nairobi.
Nao wagonjwa wa kifafa kutoka Teso Kaskazini wametoa ombi kwa serikali ya kaunti na ya kitaifa kuhakikisha upatikanaji wa dawa. Wakizungumza katika kijiji cha Apokor wakati wa mkutano wa watu wenye ulemavu, waathirika na walezi walieleza masaibu wanayopitia kupata dawa.
Wengi tumeona hiyo janga inakumba zile boma ambazo ni maskini sana, hawajiwezi.
Na katika kaunti ya Garissa, wakazi wa Balich, wadi ya Sakundri, eneo la Balambala, wameeleza kilio chao kufuatia ukosefu wa usambazaji wa umeme wa kudumu licha ya eneo hilo kuwa kilomita chache kutoka kwenye mitambo ya umeme ulioko Raya.
Network pia tuko na shida sana. Upande ya network tena tuko na shida kabisa.
Abdi Moushurie, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, ameelezea jinsi ukosefu wa mtandao umeathiri masomo yake, akisema kuwa hakuweza kusoma au kufanya mitihani mtandaoni.
For the last 5 months hatuko na stima hapa. Sasa hii ndio hiyo transformer imeharibika sana. Transformer ndio Kenya Power imekuja wamesema sisi kama ni transformer hatuwezi fanya kile chochote.
Robert Gakure, TV47.